Kama kuna ugomvi fulani hivi unaendelea pembeni yetu. Kuangalia tukakuta kwa kuna kijana mmoja wa delivery alikuwa ameleta unga wa sembe. Sasa alikuwa ana shout, anawaita wale wahudumu wa mle ndani ya supermarket watoke nje waje wampokee au wampokelee mzigo aliokuwa ameuleta. So akatoka dada mmoja. Sasa sijui kwa amepishana nini. Yule dada wakawa wanafukeana na yule kaka wa delivery. Wakagombana gombana pale. Yule dada akasusa ule mzigo akamwambia utajuana nao mwenyewe. Akaingia ndani, akarudi zake ndani. Yule kaka wa delivery akabaki pale nje mwenyewe. Akaona cha kufia huu mzigo kama nimekuja nao mpaka hapa basi naweza nikauingiza ndani mwenyewe. Kwa akaanza kushusha ule mzigo mwenyewe. Mara tukasikia pa mzigo chali. Mara pa boda boda chali. Yule kaka akawa so frustrated, akawa ameshika kichwa hivi, yani anatikisa kichwa hajui afanyeje. Sisi tukabaki, jamani pole bro, pole. Sasa katika kile kijikao ambacho tulikuwa tumekaa pale, tulikuwa pia na producer wa BigCityBreakfast anaitwa Jamal. Yeye akasema, mimi babangu alishawahi kuniambia kuwa usithubutu kugombana na mwanamke asubuhi. Yaani hata kama huyo mwanamke ana mdomo mrefu kiasi gani, hata kama ana maneno machafu kiasi gani, yaani wewe mpuuzie tu, usimjibu, especially asubuhi. Usijibizane na mwanamke asubuhi. Wewe fanya mambo yako, ondoka zako, njoo mjibu baadaye kama ni lazima. Lakini asubuhi never, usigombane na mwanamke. Sasa nikaona ni share na wewe hapo mwana Mjini FM, eti wewe unadhani yule kaka wa delivery alipata mkosi wa ghafla kwa sababu ya kugombana na mwanamke asubuhi ile ya jana?